Gilly Bonny Online TV.
Na kuwa bingwa ndani ya nchini kwako. Leo Yanga ameenda kukaa kileleni. Hakuna timu ambayo naamini, hakuna timu ambayo itaenda kumtoa Yanga. Tukishakuwa bingwa tunaenda kwenye kabingwa barani Afrika. Hiyo ndio principle ya klabu ya Yanga. Lakini leo tumeona gusa achia twende kwao. Kwa msimu huu raundi ya pili manake dozi ni 4-4. Zilianza 2, Kagera kapigwa nyumbani kwake, kaja hapa KMC kapigwa bao 4. Lakini jambo la pili tuangalie performance ya wachezaji kwa ujumla. Ile falsafa yetu unaiona kabisa Yanga kila mchezaji anapata nafasi anaonyesha uwezo wake. Leo umemuona kabisa katikati aliamua kufanya marekebisho. Kacheza na Ucho, kacheza na Mudathir Yahya. Lakini baadaye dakika 30 za mwisho, 30 za mwisho Mudathir Yahya ameenda benchi, hajaingia mtu yoyote, lakini umeona ubora wa Yanga Sports Club. Sisi naamini ndio klabu pekee ambao katika ardhi ya Tanzania tunaweza kuleta burudani na kuleta mambo makubwa zaidi. Ndio ubora wa Yanga leo umeonekana. Clement Mzize anaenda kuwa top top kwa wafungaji wale wote, yeye anaenda kuwa juu yake. Kwa maana yake ubora wa Clement Mzize kila siku ambapo anacheza mechi unaona ubora wake unavyoongezeka. Leo umemuona Max Zenga, Max ametoka kwenye majeruhi, mechi ya CRDB Federation amecheza, amefunga goli, lakini mechi ya leo ametoa assist 2. Huo ndio ubora wa Max Nzengeli, amekuwa man of the match. Kwa kipekee mimi namtakia kila heri Max Nzengeli kwa mechi ya leo na kuchukua man of the match.
Wakati mechi imeisha, lakini tunaona mazoezi yanaendelea, ni kama dakika 90 zitakuwa ndogo kwa Yanga Africa.
Sasa si ndio German machine? Yaani hiyo ndio German, yani hiyo German machine.
Kugusa achia.
Yaani kila mchezaji anatakiwa ahakikishe amecheza ndani ya dakika 90. Ukiingia dakika 5 kabla mpira kuisha, maana yake jasho lako lazima ulimwage dakika 85 zilizobaki. Ndio ile pale. Ndio kaida yetu. Sasa leo ndo raundi ya pili zimeanza baon. Kwa mtu ukichelewa chelewa. Huu ni mwezi Februari tumeanza, si ndio? Ukichelewa chelewa ukienda mwezi Machi maana yake tunaongeza dozi itakuwa 5 6. Kwa lazima uwai, waambie ndugu zako wawai. Tarehe 8 Machi wakichelewa maana yake zitaongezeka zaidi.
Wanasema unaongoza ligi lakini mnyama hajacheza.
Sasa kesho unajua kesho hamna mechi. Yaani tusidanganyane, kesho ni mechi ya Adeni pamoja na Lage. Unaelewa? Adeni pamoja. Sasa mlezi wenyewe hiyo timu Adeni ndio mlezi wa Tabora. Alafu huku katika watu 40 moyo teua katika kamati ndio Lage yupo. Kuna mechi hapo.
Kwa hiyo unamaanisha ya kwamba siku ya kesho Simba watarudi kileleni.
Kesho ni Adeni na Lage. Adeni na nani?
Tumekuelewa Deni na Lage. Kwa hiyo inamaanisha kesho Simba anarudi kileleni.
Sasa hiyo kurudi kileleni sasa ndio ataamua mwenyewe Lage.
Ameloga. Na ndio maana imefika mvua ndio ndipo kashinda. Lakini bila kuloga Yanga Afrika hana uwezo kumshinda.
Itakuwa ni ngumu sana kukiri wewe shabiki wa Simba kwamba Yanga ni bora.
Yaani na Yanga sio bora, angekuwa ni bora basi angebaki nani, angebaki kwa ubingwa. Yeye sio bora. Timu bora iliyobakia ni Simba Sports Club. Ndio hapo kwa shirikisho, ndio maana kwamba tumebaki kule. Hiyo ndio timu bora. Yanga ni timu ya kawaida sana.
Lakini Malaika, sifa ya timu bora kila siku hiyo inashinda, lakini pia hiyo inashinda magoli mengi.
Sifa ya timu bora kila siku anatakiwa ishinde, ichukue point 3.
Yanga anashinda toka alivyohamia hapa.
Alivyohamia hapa. Na ni kweli anashinda, lakini kwingine ashindi. Na ndio maana kwingine ameshinda na njaa. Sawa, amerudi, lakini Simba Sports Club kila mchezo tunachukua, tunaweka wa.
Kiwango cha Yanga bado ulichokiona leo bado hakija kushawishi kwamba Yanga ni bora.
Hapana, Kagera amechukua rushwa. Ukiangalia Kagera mchezo ambao umecheza leo, lile goli la kwanza lenyewe anapata huyo Mzize. Ilikuwa ni wao Kagera wametoa lile goli. Baada ya kuona Yanga mpaka afika dakika 29 hadi dakika 30 Yanga hajapata goli. Wakaona hapana, shida nini? Akaamua kutoa kama zawadi. Kwa hiyo siwezi kusema Yanga Africa eti ni timu ambayo ina uwezo mkubwa. Bado nione Yanga sawa. Kwanza lazima mfahamu Simba nina kipolo na Yanga.
Tarehe 8.
Yes. Sasa hiyo tarehe 8 ndo nitajua. Lakini kabla tarehe 8 hicho kipolo changu huyu naye pia na mechi na Miquissone. Kwa hiyo ni lazima hiyo game iishe hivyo.
Shukrani sana.
Asante sana.
Tare, Momo vipi?
Fresh kabisa.
Pole kwa matokeo.
Shapoa.
Momo, unadhani leo Young Africans waliwaweza wapi?
Namshukuru Mungu kwanza mechi imesha salama na pia tumeweza salama. Mpira na matokeo kama unavyoyaona. Mpira dakika 90. Ndio.
Momo, nafasi yenu kwenye msimamo sio nzuri, hairidhishi. Leo tena mnapoteza kwa magoli 4. Unadhani mtasalia kwenye ligi msimu huu?
Na kwa pia tunakumshukuru Mungu kwa wakati huu na mpaka kufikia muda na mechi kuisha. Anacheka mwisho anacheka vizuri. Sina imani tutabaki na tutapambana zaidi.
Kwa nini unajiamini hivyo?
Tunapambana maana jamii, ndio maana naongea maneno. Anacheka mwisho anacheka vizuri.
Coach Mills akiwa anaongea na nyie, huwa anawaambia kitu gani kwa kuwatia moyo?
Na kocha mzuri kwanza, na kocha mzuri, kocha anaamini vijana, anapambania vijana. Kocha mzuri sana, anatoa maneno mengi kwa kutujenga sisi na kutufanya tutimize ndoto zetu. Kwa hiyo tunamwamini sana na kocha yuko sawa. Ndio.
Nikikwambia uongee Momo na mashabiki na watu wanaisupport Kagera Sugar, utawaambia nini cha kuwatia moyo?
Wasituchoke, wazidi kutuombea, tunapambana, tutawafurahisha. Wakati utaongea na muda, watupe moyo. Sawa.
Neno lako moja kuelekea mechi zijazo kwa mashabiki?
Tutafanya vizuri, namshukuru Mungu tutafanya vizuri na imani tutafanya vizuri.
Momo, mimi nakutakia kila la heri.
Sawa sawa.
Shukrani.
Dua dua.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.